Yangu ni nini hivi? Si nikifunga hivi nafikiria nitakuwa kapunye kama wewe. Naamka Jesus! Oh! Shindwa nisikue kapunye kama yeye. Try me. Sikuogopi. Vile mi uniogopi, na hata mi sikuogopi. Katafute huko grave ya bwanako huko. Sawa? Enda utafute ndio useme wewe ni 001 mjane. I think wajane wote wanajua mali mabwana walizika. Wewe hata hujui mali, hata shamba yenye huo mwanaume alizikwa, haujui vile alizikwa.
Tapuru, tapuru, guys.
Nikome na unitue.
Follow the host, heart me.
Nikome tena sana na unitue.
Thank you.
Nimesikia umeni address, mimi sikukuwa online, I was very busy. Wewe ukipambana na meno isionekane ya juu. You know, msichana, hata juu ine. Hii ya juu isionekane. Mm. Ndio meno ya juu isionekane, hii ya juu isionekane. Ana meno, chekesha.
Because niko 100% ati hakukuchangia chochote. Raf Muli hakukuchangia hata shilingi. Na umeenda hapo kukaa na hao, unachekelea watu ambao walikuchangia pesa. Raf Muli hakukuchangia chochote, ati hakuchanga chochote. Ati unapanda sahi kwa platform ya kina ati kututusi, unakaa kwa platform kututusi sisi. My friend, ati unanipigia kifua, ati nikuje nikutafute, ati kwa nyumba yako. Guy, when Mm-mm. Mm-mm. My dear, tafuta nini wanawake wenzako wenye wana nini wenye wananunua viti Don Palace 10,000 viti zenye zimetengenezwa na makonga baridi. Mimi hata nikiwa Kenya sikuwahi nunua viti Don Palace. Even when I was in Kenya, Rachel, I never bought seats at Don Palace. My seats were from Furniture Palace or Palasina. Sikuwahi nunua kiti yenye iko na makonga ndani. Kiti yenye nikikalia usiku ninawaza kama nyoka itatokea huko ndani ama chawa. Mimi Diana. Hmm? Ati unakuja kuni seriously? Tafuta wenzako wenye wananunua viti za makonga tafadhali. Muargue nao. Sio mimi. Umeelewa? Even in my wildest dreams, catch me dead buying a seat at Don Palace. Never would I do that. Siwezi. Unipate mimi Diana Ross ati ninanunua simu ya mkopo ya Kenya ya kulipwa kidogo kidogo. Ukitaka war na mimi tutaenda war vile unataka. Umesikia? Ukitaka tuende war, we can go war, my friend. I can come for everything. Usinijaribu. No, don't you dare me. Me, I'll go all out. Kama unataka. Umesikia? If you want, mimi I can go. I can go to the places you don't want me to go. I can also choose to be shameless. Ati unatembea kwa platforms ukisema we ni mwendo wazimu. Rachel, hakuna mwendo wazimu uko nayo. Ati unasema ati nilikuwa na kuadvise uache bwanako. So ulikuwa unatomba wanaume wengine na uko na bwanako. Kwani ukienda kutombwa na ule kijana mwingine mwenye ni alikuwa rafiki ya bwanako, mimi ndio nilikuwa advice? Ni mimi? Unaambia watu ati nilikuwa nakwambia ati uache bwanako. So ulikuwa unatombwa na marafiki za bwanako, kwani mimi ndio nilikuwa nakwambia tuende huko? Was it me? Ni mimi? Ukinyonga na mwanaume hapa kwa TikTok, ilikuwa ni mimi ndio nilikuwa nimekutuma? Hadi ukafunga live kuingia kwa platform yake kwa mchango. Was it me, Diana Ross? Nilikutuma? Ni mimi? Ha? Ani manaori? My friend, kuna places you don't need to go. Nimekwambia na nimekwambia pole pole na najua uko hauna akili, utajaribu tena ukuje kunifungulia live and that is what I want.
Do it. And I've told you, mimi sitatembea kwa platforms Rachel Otuoma. Mimi hufungua platform yangu peke yangu. Mimi I'll respond on my platform. Mi sirukangi kwa platforms kama Hulubuli. Ati mimi nilikuwa na kuadvise wache bwanako. Ungeweza kumwacha, utamwacha alafu utakula wapi? Where will you eat? Without Otuoma you had no food. You needed Otuoma to eat. You needed Otuoma to climb on platforms to be given money. Hala? Ama unaona tumenyamaza hapa ukaona sisi ni wajinga. Hata ile siku ulikuwa unapiga simu ukiwa desperate, ulipigia nani? Si ulipigia kina JB? Si tulikuwa hapo na kina Mali Safi. Ulipigia nani? Mbona hukupigia Ati simu? Mbona hukupigia Okaro simu? Alafu unakuja hapa ati wewe pia uko na courage, unakuja kusema ati hukuuliza mtu akusupport. Ukiwa unadhalilishwa kwa hii platform, unatusiwa mpaka na wafanyikazi wako. Ni nani alisimama na wewe? Raura ni. Ati sikukutuma unisimamie. Kwani unafikiria ni wewe ndio nilikuwa nakusimamia? Nilikuwa naongelelea wanawake wote na wengine kama wewe ambao wanadhalilishwa. Takataka hii. Hala? Ati unasema ati kuna masiri za Diana, ati unanirukia mimi Diana Ross. Omera nyako an kik ikelna. Ikiaya, mimi I am from a completely different breed. An awuok kuma jonekni nothoga bo ikga chon. Umesikia? Enda hata ukitafuta kwetu, enda ufike kwetu utaambiwa. Uende tu ulize tu, ukifika hapo ulize Nyakosoko ni nani, utaambiwa vizuri. We ndio bado uko kwa baby class. You are still kwa baby class ya kujifunza kukua mwenda wazimu, hata akili zi. Kibed ng'ama riek, ungekuwa mtu mwenye uko na akili yako, hauna kazi, hauna chochote unafanya, una depend on social media, si ungefunga mdomo. Mdomo ni kubwa, umeweka kama bakuli. Eh? All openings in your body are big and wide, open for everything. Utumishi kwa wote. Una akili, badala ukae tu hapa chini ufikirie vile you can guard yourself on social media so that you can earn a living. Takataka hii. Ati unakuja hapa ati unafungua bakuli, ati unajaribu kuaddress Diana Ross. Mimi ndio unimake kama mboka. Omera nyako, be very careful. Be careful. Mimi si mboka yako. We might both be widows, but I am of a very different class and caliber than you. Umesikia? Na kama unajiamini ya kwamba uko na kiburi, because watu wenye wako na kiburi ni watu wenye wako na hela. Maskini anakuwa na kiburi kutoka wapi? Maskini anakuwa na kiburi. Maskini ambaye hana akili anakuwa na kiburi kutoka wapi? Sio kiburi. Maskini hawezi kuwa na kiburi. They have nothing. Poor people cannot have pride. People who are poor cannot be proud. They cannot have pride because what is it? What are they proud of? What are they proud of? Tell me. Ati unakuja kusema vile ati mimi niko na kiburi. Hauna kiburi, una upumbavu na ujinga. That is what you have. Mimi nina kiburi. Hauna kiburi, una ujinga. Badala utumie akili, you keep the goodwill that people have given to you so that you survive on that goodwill, because that goodwill is what has brought you where you are today. You are here piggery, yapping like a dog with rabies all over. Hey, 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 kila mahali live holy hobby. Me, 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 kibe, me, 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 me. Mbuzi, unatafuta nyasi kwa kila pasture umeenda. Uende pale ufanye me, lion inafuata. Uende kule me, upatiwe kitu. That's what you're looking for. And that should tell you my power on this platform, because I am relevant. Because when you speak my name, people pay attention and you get to get some gifts. So naona ukitaja jina yangu unatumiwa mpaka pesa.
Hiyo inakuonyesha hii ni jina kubwa. Mimi ndo nafaa kuwa na kiburi, ni mimi. I put food and money in your pockets. So kiburi ni Diana Rose, sio Rachel Otuoma. Kiburi ni Diana Rose, ni mimi ndo nilimake 710,000 ikaingia kwa M-Pesa yako in one hour. Kiburi ni mimi, si wewe. Maskini hawezi kuwa na kiburi. Mimi ndio kiburi, na nimekuambia ukiniaddress tena, hiyo pesa ulichangiwa utarudisha. And I'm saying it with confidence. Sitaongea na wewe tena. You will return that money if you feel that you are good enough, that you don't care about the money and una feel eti sisi tulikulazimisha ukuje uchukue pesa, utairudisha. Rudisha hiyo pesa. Return that money. What's the big deal? Kwa sababu mwanamke ambaye ako na kiburi, mwanamke ambaye tektotar, haezi kaa hivi akingojea mchango ndiye azike bwana. Mwanamke ambaye ako tektotar anazikanga bwana na hela zake. Sawa? Mwanamke ambaye ako tektotar anapigana na kinyamwakio. Kama we ni tektotar, mbona hukukanyaga Mwakio? Kama una nguvu, mbona uliacha Mwakio anakuaibisha vile kama uko na nguvu? Kama uko na nguvu, ulienda kuomba nini msamaha kwa Cindy kwa nini? An nyaka Bondo atek tatar. Onge, in nyaka Bondo mayom yom to useless to wiye ng'ich mapok nadwaro anwang'o. Nyika Bondo ok timre kamano. Nyika Bondo nyiri mariek ma wigi tiyo. Na wajua, I know so many nyika Bondo ma wigi tiyo mariek kabisa. Wanatumia akili. Any smart woman knows how to sustain anything that brings value to her. A smart woman knows how to sustain what brings value to her, not to destroy it. That is how it works. But anytime you are a foolish person, you destroy that which brings forth and value to you. Nyaka Bondo wa mwitu, wa nini? Wa Temu. Nyaka Bondo tek totar matemu. We umetoka Temu. Nyika Bondo wang'eyo bwana. Nyiri motegno ma wigi tiyo. Hala? Tek totar. Tek totar na hata kutumia busara na akili uone ya kwamba wakati kuna kelele na mume wako amelazwa pale, unafaa kuweka familia pamoja. Uko hapa, you prefer to align with people who want to give you money. Ati unasema ati Nyakabondo ariek, ariek, ati mwisho ni Arizona. Chekesha, utaingia wapi? Hiyo Arizona utaingia wapi? Kwa ile store niliona ama ni wapi pale? Hey, wacha ni Mungu nifundishe kunyamaza. Wacha niweke mziki. Nifundishe kunyamaza. Nifundishwe kunyamaza mimi Diana. Yeah. Nifundishwe kunyamaza. Hala, we.
Kunyamaza. Kwanza wacha nikwambie, hakunanga kitu inaniudhi kama mtu mwenye anavaa nylon kunichamba. Sipendi mtu mwenye anavaa nylon akinichamba. It bothers me. Mtu mwenye anavaa nylon, like clothes that can actually start a fire in a whole forest, it bothers me. I don't like that at all. It bothers me. Sipendi at all apart. Yani hata sijui. Guys, mimi Diana, I keep a lot in my heart. There is so much that I can talk about on this platform, but I choose not to. Because huwa najuanga boundaries zangu. There is so much that I know on this platform. Rachel, there is so much I can talk about if I want to. Umesikia? But mimi, I'll be coming for the honor of the dog. Because ninajua kenye unafanya. And guys, do not be distracted. Rachel started a war with Diana Rose for nothing. Sikumchokoza. Hakuna kitu ambayo nilimfanyia. Alinikosea. Na akanikosea heshima. For nothing. Sijui kama alikuwa anaifanya for mboka or nothing, I don't know. And I don't know why she wants to go on with this. I don't understand where she got that courage and the audacity to do what she's doing. Ati anadanganya ati tulikuwa tuna mzoom. Ni zoom gani? Ati tunamkataza kuzoom. Sasa umetumwa na nini, your honor. Ati ukuje ukabwekee Diana. Ambie, wacha nikupatie ujumbe. Tell your honor that I'm coming for her. Umesikia? Ambia your honor that I'm coming for her, and I'll be coming for each and every fucking person that you appear on their platform na unataja jina yangu. That is what I'm going to do. Mimi, I'm not going to be playing with any of you. Hamtacheza na mimi na mtacheza na jina yangu. Unafikiria jina yangu utakuwa unatembea nayo kwa platforms ukitengeneza pesa? No way. No way. I'm not gonna allow you to do that. Iwinjo? So asenyisi kendo awuoyo kodi mos. I hope ni inyalo understand gima anyisi. Rachel Otuoma, weri koda. Stay away from Diana Rose. Do your things on this platform without mentioning my name. Continue being a flying monkey for the people that you're working for. Continue taking handouts from the women that are giving you handouts without mentioning my name. Stay the fuck away from me. I am not your equal. Iwinjo? Ok an mbasni. In fact, you are older than me, Rachel. Mi si rika yako. Umenishinda na miaka. You are older than me.
Mzee mwingine
Hatufai kuwa tunabishana.
kumbe chupa ya
It's just that mimi I have more, I've experienced a lot. Umeelewa?
Nakuja uone movie.
You are older than me, yes, and I'm turning 43 and you are older than me and you know it. Kwani ni uongo? Umesikia? And you have experienced more men than I have. Mimi sahi bado ndio niko baby girl kwa hiyo area. So don't try to use my name or try to embarrass me in any way. Ati unajaribu kutumia jina yangu. Stay the fuck away from me. Nimekuambia. I asked you for peace yesterday, ukakataa kusikia, bado ukaendelea kutembea kwa platforms na jina yangu. I am not afraid of violence, Rachel Otuoma. And if you want violence, I am more than ready and willing to go that route. Sawa. Na hiyo story ati, oh, be the bigger person. I am not Michelle Obama, my dear. When you go low, I will go underground.
Mimi
Sawa.
sitaki.
I will go underground.
Ndio mwambie sikuji.
I am not Michelle Obama. You're not going to disrespect me and think that I should sit back and watch while you continue to do the things that you're doing.
The fact that we ni mjane haiwezi kakupatia ruhusa ya kukua bila heshima. Kwani we umelelewa wapi wewe? Hmm? Nyinyi ndio siku hizi kwenu mnajenga nini? Ndio siku hizi umeanza kujenga manyumba kwenu. Tembea kwetu Recho, sisi tulijenga kitambo. Magorofa ziko kwetu. Do you know where I come from? Do you know my family? Unajua pali tunatokea? Recho, unajua sisi kwetu hata watu wazikwangi na mchango, hata tunanga nini WhatsApp group ya mchango. Na kwetu hata watu hawalii kwa matanga. Hata huyo Roy mwenye ana chake sahii akikufa mtaona amezikwa bila mchango. Umesikia? But I know you're a child of poverty. So I'm going to extend you grace because grace protects people who are struggling with poverty. Because you're a child of poverty, poverty of the mind, and you're a child that has been raised, born and bred without proper education, I will extend grace again to you and tell you to understand.